Karibu na Bwana. Somo la leo linasema kushinda roho ya kukataliwa. Kushinda roho ya kukataliwa. Mwambie mwenzako, ishinde roho ya kukataliwa. Baba wa mbinguni, our Father, meditate, speak to this congregation. Open up, talk to us, open our ears, our mind, so that we can grasp and understand what you're speaking to us. This is our humble prayer, praying and trusting in Jesus' name. Amen. Kushinda roho ya kukataliwa. Tutakwenda kufafanua fungu lile la Isaya sura ya 41, sura ya 41 Isaya na lile fungu la 9. Lakini kabla sijafika hapo, ninatamani nitoe utangulizi kidogo. Natamani nitoe utangulizi kidogo. Kushinda roho ya kukataliwa. Katika ulimwengu huu, watu wengi roho ya kukataliwa imewasababisha waendelee kuteseka. Roho ya kukataliwa imewavuta katika mafanikio. Roho ya kukataliwa imewarudisha nyuma. Wengine wameacha kanisa kwa sababu ya roho ya kukataliwa. Kukataliwa sio tu uzoefu wa kihisia. Kukataliwa ni shambulio la kiroho dhidi ya utambulisho na utu wa mtu. Kukataliwa ni shambulio. Ni shambulio. Tangu anguko la mwanadamu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, shetani amekuwa akitumia kukataliwa kama sehemu ya kuvunja uhusiano uliopo kati ya mwanadamu na Mungu. Na hivyo shetani ameendelea kukandamiza akitumia silaha hii ya kukataliwa. Ameendelea kutumia silaha hii. Rafiki yangu, nikwambie, shetani alitamani avunje kabisa, avunje uhusiano uliopo kati ya mwanadamu na jamii, kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake, na kati ya mwanadamu na muumba wake. Na hivyo akifaulu kufanya hilo, atakuwa ameizima ndoto yako. Akifaulu kufanya hivyo, atakuwa amezima moto wa kanisa la Mungu. Na hivyo hilo ama kwa hakika haliwezi kukubalika. Ndiyo maana leo nimekuja na somo linalosema shinda roho ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kukataliwa inalenga kufanya mtu aishi maisha ambayo ama kwa hakika anaona ya kwamba kwa kweli sina thamani duniani hapa, sina thamani mbele za watu, kwa kweli mimi si kitu. Hii inasababisha mtu aishi kulingana na maoni ya wanadamu, yaani mawazo ya wanadamu. Watu wanakuonaje? Watu wanakuonaje? Watu wanakuchukuliaje? Uishi kulingana na mawazo ya wanadamu badala ya kuishi ukweli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Ellen G. White aliandika akasema, shetani hatafuti kuharibu imani ya mwanadamu kwa kumfanya yule mwanadamu wakati fulani kuonekana ana thamani mbele ya Mungu. Shetani njia yake, shetani tamanio lake ni kupoteza ile image ya mwanadamu, ile sura ya Mungu iliyomo ndani yetu. Shetani hamu yake ni kuipoteza hiyo sura ya Mungu. Isaya 41 mstari wa 9 inazungumzia mazingira ya taifa la wana wa Israeli.
Waisraeli waliokuwa uhamishoni, wakiwa uhamishoni, taifa hili la wana wa Israeli walikuwa wamekata tamaa. Kumbuka wako Babeli wakiwa wamevunjwa moyo, wamepoteza utambulisho wao. Wako Babeli lakini wako jangwani, wanaishi kama watu waliokataliwa na Mungu. Walikuwa wameondolewa katika nchi yao. Wakati huu Isaya anaandika katika sura hii ya 21, Waisraeli wamepoteza utambulisho wao, wanajihisi wamenyang'anywa nchi yao, hekalu lao limeharibiwa. Wakati huu hata wakati fulani historia yao na ahadi zao ambazo walikuwa wameahidiwa, wanaona kama ahadi zimefutwa, wanajiona hawana thamani, maana wamenyang'anywa hata mahali pa kukaa. Wapendwa, kuna nyakati unaweza ukafikiria ya kwamba umeachwa. Kuna mahali unaweza ukafika katika maisha, katika biashara, ukafikiria ya kwamba wakati huu ni wakati ambapo ama kwa hakika umepoteza kila ulicho nacho. Kuna wakati unaweza ukafika ukavunjika moyo, moyo wako ukavunjwa na mazingira yako, moyo wako ukavunjwa na jamii unayoishi nayo. Waisraeli wanafika mahali hapa wanakata tamaa. Sikiliza, hali hii ya kihistoria inaaksi hali ya ndani ya mtu, hali tunayopitia kila siku, kutupwa, kuonekana hatuna thamani, huna mahali pa kukimbilia, mazingira tunayoishi, mazingira yasiyoeleweka. Wapendwa, kila siku katika maisha yetu, kila siku katika kuishi kwetu, kila siku katika kuingia na kutoka kwetu, wakati fulani tunaweza tukaonekana ya kwamba tunapungua, na wale wanaotutazama wakaona hatuna umuhimu katika ulimwengu huu. Anasema katika kitabu hiki cha Isaya, na mimi ninatamani kila mmoja wetu afungue katika sura hiyo ya Isaya, Isaya 41 na ile fungu la 9. Kila mmoja akifika hapo aseme amina. Unaweza ukasoma kama umefika mahali hapo. Isaya 41 na ile fungu la 9, Biblia inasemaje? Karibu.
Biblia inasema,
Ndiyo.
wewe ndiye kushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikakuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa.
Wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikufanya nini?
Sikukutupa.
Mungu anaposema amekuchagua, amekuchagua. Waisraeli wanaona kama wametupwa. Mungu anasema nimekuchagua, nimekuchagua, sijakutupa. Wapendwa, Isaya 41 mstari wa 9 imejengwa juu ya theolojia ya uchaguzi na agano. Uchaguzi wa Mungu na agano lililokuwepo kati ya Mungu na Israeli. Mungu hakuwachagua Waisraeli kwa sababu walikuwa waadilifu au kwa sababu walikuwa na nguvu au kwa sababu walikuwa watakatifu. Mungu aliwachagua Israeli kwa sababu ya neema iliyokuwa juu yao na ule upendo kwa watoto wake.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hajakuchagua wewe kwa sababu ya uaminifu wako. Mungu hajaniita mimi kwa sababu ya uaminifu wangu. Mungu ameniita, Mungu amekuita kwa sababu ya neema na upendo wake. Hilo tu linatosha kwa Mungu. Nataka nikwambie, Mungu katika mpango wake wa kuwaita wanadamu, katika mpango wake aiangalii kazi yako, aangalii uwezo wako. Mungu anachojali ni namna anavyojali kila kiumbe na upendo alio nao kwa watu wake. Wapendwa, somo hili la sura hii ya Isaya 41 linatufundisha kwamba kukataliwa kwa wanadamu au kukataliwa na mazingira hakuwezi kukamaliza wito ule wa Mungu. Hakuwezi kubadilisha wito ambao Mungu ametuita kwayo. Katika somo hili linatufundisha ya kwamba roho ya Mungu, roho ya Mungu lazima ithibitishwe katika kazi zetu, katika maisha yetu. Roho wa Mungu aonekane kwetu, na kwamba neema hiyo ambayo imeonekana ya kukataliwa kwetu na watu, kususwa, thamani yetu kuonekana haipo kama Waisraeli walivyokuwa wakati fulani, katika misingi thabiti Mungu bado ameliweka agano lake kati yetu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kukataliwa kwa Waisraeli, kunyang'anywa mahali pa kuishi, kuondolewa katika nchi yao, haikuwa imemaanisha ya kwamba agano lake lilikuwa limevunjwa. Na hivyo tunatakiwa kuelewa hilo. Wapendwa, Yesu Kristo ambaye ndiye mfano mkuu aliyekataliwa wa kwanza, alikataliwa hapa duniani, lakini hakukubali kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tushinde roho ya kukataliwa. Pamoja na kuwa alikataliwa, alipoletwa Baraba, wakasema kati ya Baraba na huyu nani afunguliwe? Wakasema Baraba, huyo hakuna. Ulimwengu ulimkataa. Kristo alibeba kukataliwa. Kristo alibeba aibu, alibeba maumivu. Kupitia maumivu hayo alihitaji kurudisha utu wetu, alihitaji kurudisha Ukristo wetu, alihitaji kurudisha heshima ya mwanadamu iliyopotea mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kristo alitamani aibu tulionayo, heshima iliyopotea tuweze kuirudisha kupitia Kristo. Sauti ya Mungu kwa Israeli inakuwa sauti yake kwa kila kiumbe, kwa kila muumini. Wewe ni wangu, wewe ni wangu. Mwambie jirani yako, wewe ni wa Mungu. Rafiki yangu, kushinda roho ya kukataliwa kunapatikana si kwa mabadiliko ya mazingira, bali kwa kuingia, kukubali kuingia katika utambulisho upya ndani ya Kristo. Kukubali kuingia katika utambulisho upya ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka niwaambie habari njema. Kwa mtazamo wa kiroho, Kwa mtazamo wa kiroho, sura hii ya Isaya 41 mstari ule wa 9 ni andiko la uponyaji, ni andiko la urejesho, urejesho wa heshima iliyopotea kwa Waisraeli. Linatufundisha kwamba sisi kama waumini kuna wakati tunapitia katika uzoefu wa kukataliwa, lakini kuchaguliwa na Mungu ni ukweli wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu wanaweza wakakukataa, wanadamu wanaweza wakakubeza, lakini kuchaguliwa na Mungu ni ukweli wa milele. Roho ya kukataliwa, roho hii ya kukataliwa hustawi pale ambapo mtu anajitambulisha kwa maumivu ya zamani, lakini neno la Mungu linamrejesha mtu huyu katika kweli la agano, agano la upendo, upendo wa Mungu usiobadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nilipigwa, nilienda nikatafuta jobu nikakosa, biashara yangu nilipata hasara, biashara yangu imeanguka, niko na madeni. Hayo mambo ya zamani, hayo mambo ya zamani ya kuanguka, ya kukataliwa, hayo yote yakabadilishwe na upendo usiobadilika wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu anasema kupitia nabii ya kwamba nimekuchagua wala sikukutupa. Na kama anasema ametuchagua na wala hajatutupa, Mungu anamaanisha nini? Anasema katika Isaya sura ile ya 43 mstari wa kwanza ya kwamba usiogope, kwa maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametukomboa, kwa nini tuogope? Ametuita. Wito wa Mungu huja kabla ya kubadilika. Yaani Mungu anakuita kwanza, bila kujali wewe ni mdhambi kiasi gani, bila kujali wewe ni maskini kiasi gani, bila kujali wewe una uwezo gani wa elimu. Mungu anapokuita anakuita ili akubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuita ili atubadilishe. Wapendwa, katika teolojia ya wokovu, uchaguzi wa Mungu, the divine election, haujengwi na utendaji wa wanadamu, bali unajengwa na neema ya Mungu kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani wewe unajipima katika maisha yako, unahisi ya kwamba huenda jamii haikukubali, huenda kanisa halikukubali, unahisi huenda mke wako, unahisi majirani, unahisi watendakazi wenzako, wafanyabiashara wenzako hawakukubali. Wapendwa, nataka niwaambie ya kwamba mwanadamu anakubaliwa na Mungu ndiye kipimo cha ukubali wako.
Amina.
Usijipime kwa watu, jipime kutoka kwenye chanzo halisi cha ukweli ambao ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shinda roho ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu ametuchagua na Mungu ametuita. Ellen White katika kitabu cha Christ Objective Lesson ukurasa wa 96 anasema hakuna mtu anayeanguka chini sana kiasi kwamba Mungu hawezi kumuinua. Hakuna mtu ambaye anaanguka chini ambaye Mungu hawezi akamuinua.
Aliyeko chini. Hata wewe wakati fulani unaweza ukahisi umekataliwa. Roho anaweza akawa anakuambia umekataliwa. Unaweza ukathibitishiwa na watu ya kwamba umekataliwa, lakini nataka nikuhakikishie leo, Mungu anaweza akairejesha heshima yako. Mungu anaweza akarejesha kukataliwa kwako na ukakubalika. Wapendwa, thamani ya mwanadamu imefungwa katika kuumbwa kwake. Thamani yetu toka Mungu alipokuumba, toka Mungu alipokuumba alitupatia thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumebakiwa na dakika ngapi? 25 zinakaribia kuisha, na mimi ninamalizia somo langu. Bwana Yesu asifiwe. Somo linakwenda mwishoni. Ellen G. White anasema kila nafsi ina thamani isiyo na kikomo, kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kristo alikufa kwa ajili ya kila nafsi.
Amina.
Kwa hiyo hakuna nafsi ambayo inaweza ikakataliwa mbele za Bwana.
Amen.
Geukie mwenzako, mwambie wewe ni wa thamani. Mwambie wewe ni wa thamani. Mungu hawezi akakukataa. Wanadamu wakikukataa, Mungu atakukubali. Wapendwa, kila nafsi ni ya muhimu mbele ya Bwana. Yesu alikataliwa ili wewe upokelewe. Shinda, shinda roho ya kukataliwa. Maana Bwana alishatushindia, Yesu alishatushindia. Sasa hivi tunakubalika kwa jina la Yesu. Leo ninatamani niwaombee wale wanaohisi ya kwamba wamekataliwa, wana roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa iko ndani yao. Yule pepo wa kukatalia amewashika katika kazi, amewashika katika biashara, katika ndoa. Wamekataliwa na wenzi wao, hawakubaliki mbele ya wame zao, mbele ya wake zao, watoto hawakubaliki kwa wazazi. Roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu tunaikataa. Wapendwa, wapendwa, Ellen G. White anasema katika The Desire of Ages ukurasa wa 25 ya kwamba Kristo alichukua nafasi ya mwanadamu iliyolaaniwa ili mwanadamu apate kuchukua nafasi ya mwana wa Mungu, nafasi ya kuwa kiumbe na mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi iliyolaaniwa hatuna. Sasa hivi mambo ya laana na nini na nini, kwa jina la Yesu laana hapana. Laana hapana. Tunakubaliwa maana sisi ni watoto wake.
Amen.
Tusimame. Wapendwa, hatuwezi kuomba kwa dhati, hatuwezi kuomba rehema na msamaha wakati tumeshikilia roho ya chuki, wakati tumeendelea kushikilia roho ya kukatalia wengine na kukataa. Hatuwezi tukashinda tukiwa waoga. Hivyo Mungu anatuita, Bwana anatuita tena kama watoto wake katika zamu hii ya mchana wa leo, ya kwamba kukataliwa sio mwisho, sio mwisho wa maisha yako, sio mwisho wa hadithi yako. Nataka nikwambie, ulikataliwa ni kweli, lakini leo Bwana atakupokea tena.
Amen.
Uliachwa ni kweli, lakini Bwana na Baba wa mbinguni atakupokea tena.
Amen.
Ulivunjwa moyo ni kweli, lakini Mungu anakurejesha tena siku ya leo. Wapendwa, niwaalike sasa wale wanaohisi ya kwamba kwa namna moja au nyingine shetani amewadhuru na kuwajeruhi, na anahisi Ya kwamba roho ya kukataliwa iko ndani yake. Anachokihitaji ni ya kwamba Bwana aiondoe roho ya kukataliwa katika maisha yako. Ikiwa hilo ndilo ombi lako, tutakapokuwa tunaimba chorus hii, piga hatua ili tuombe pamoja nao. Na leo Mungu anaenda kuleta ushindi. Huo ni wito wa kwanza. Hao watakuja mkono wangu wa kulia. Wito wa pili, leo Mungu anaenda kufanya muujiza hapo. Ikiwa kwa wakati mwingi umekutana na changamoto ya ugonjwa, umekuwa na ndoto mbaya, kila unachokianzisha kinakataa, mambo yako yamekwama, iwe ni wewe, iwe ni mume wako, piga hatua uje hapa. Utaleta ushuhuda Sabato ijayo ya kwamba Bwana amekutendea. Njoo mahali hapa tukuweke mikononi mwa Bwana. Katika wenye dhambi mimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi hadi kufa. Niupate uzima. Piga hatua, piga hatua, njoo, panda juu. Wewe pita pita ili hao wanaokuja waje haraka. Kuna watu nyuma wengi wanahitaji kusogea. Bwana Yesu asifiwe. Ukihisi tatizo lako ni kubwa kabisa, jitahidi usogee karibu, yaani uwe jirani mahali ninapoweza kukufikia hata kukuwekea mkono. Yaani wewe uwe mbele. Ukihisi mimi kwa kweli nahisi tatizo langu hili ni kubwa kuliko wote, ninataka niwahakikishie leo na ninawatangazia kwa jina la Yesu, kuanzia leo